Kwa mambo ya insurance yao na work injury benefits, Your Excellency, most of these chiefs are in the forefront. Wanapigana na pombe, mtu ya pombe anawapeleka kotini. Saa zingine wanapigwa na goons wakienda kupigana na pombe. Kuna hata chief alituambia huko Butere alipigwa huko kwa River Nzoia huko aking'ang'ana na pombe. Kuna wengine wanaumia wakiwa kwa kupigana na banditry. Your Excellency, we need to improve the compensation that comes to all the chiefs and assistant chiefs who suffer in line of duty, and they need to be compensated in good time. Your Excellency, all the other issues related to housing, related to mambo ya police, our police officers and their housing, their welfare, their promotion, motor vehicles na mambo mengine yenye iko hapa. Nataka nimalizie tu na story moja nilipewa huko Makueni kwa mambo ya magari, Your Excellency. Tuliambiwa na ACC moja ya kwamba alienda kazi siku moja, amepanda ACC na ni mama, amepanda motorbike, anaenda baraza kubwa sana, akapanda bodaboda. Wakati alikaribia ile baraza yenye ilikuwa kubwa, wananchi wameketi chini, ule mwenye anaendesha bodaboda akaweka madoido. Sasa nataka kuonyesha amelete mama mwenye ni ACC, ni ya maana. Kwa hiyo madoido, Your Excellency, ACC akaanguka. Nasikia mtu mmoja akashout kwa crowd akasema serikali imeanguka. Your Excellency, ili kuokoa serikali tunakuomba Rais utusaidie kutafuta magari ya kusaidia hawa kutumia wakati wakifanya kazi yao hapo huko mashinani. Ya mwisho ni kusema kwa mambo ya housing, ulisikia kwa yule alikuwa kwa ACC mwenye alikuwa pale. Most of our ACCs are living behind shops, behind places that are very dingy, and we want your help, Your Excellency, to make sure that they have better facilities. I have said too many things. This is just a summary of what is in the report. We wanted to make it as brief as possible. It is now my greatest honor and duty to welcome the President so that he can respond to the report that he already read and give directions on this issue, Your Excellency. Sorry, I thought, Your Excellency, pole kwa kupita hapo. Tuko na hapa, let me first introduce. Tuko na hapa, Your Excellency, and the Speaker of the Senate. Pigieni makofi. Speaker Amason Jeffah Kingi. He is here on behalf of Parliament on his colleague, the Speaker, to make sure that the entire report is going to be implemented where we need policy issues to make sure that it's been sorted. We have my colleagues, the Cabinet Secretaries. I want to thank them. Cabinet Secretary Miano, Cabinet Secretary Oparanya, Cabinet Secretary Ruku, Cabinet Secretary Alfred Mutua, Cabinet Secretary Migos Ogamba, and Cabinet Secretary Lee Kinyanjui. Thank you very much for being present. I want to recognize